Nizungumzie suala la kupigwa kwa waheshimiwa wabunge na viongozi wengine wa chama chetu siku ya Ijumaa katika gereza la Segerea. Nimemsikia kamanda wa polisi Mambosasa akizungumza siku ya jana. Sikusudii kumjibu Mambosasa kwa sababu naamini niweke mpaka tu, nizungumze mimi msingi wa tatizo lenyewe. Mimi nimekuwa gerezani kwa vyovyote tangu siku ya kwanza na ndio wa mwisho kutoka gerezani. Kwa yapo mambo mengi nimeyaona ndani ya gereza na yako mambo kadhaa ambayo nimeyasikia nikiwa gerezani. Na mtambue sisi kwamba unapokuwa gerezani kuna maofisa ndani ya magereza, kuna wafungwa na mahabusu ndani ya magereza ambao wanaingia na kutoka na kuripoti matukio mbalimbali ambayo yanafanyika nje ya lango kuu la gereza. Kwa hiyo tangu mtu wa kwanza anatoka magereza, nilikuwa nina ufahamu kamili wa kuona na kujua kinachoendelea. Ila katika ufupi wa yote haya nizungumze siku ya mwisho, siku ambayo mimi nilikusudiwa kutoka gerezani. Wenzangu wote walitoka gerezani. Mimi na Mheshimiwa John Heche ndio tulikuwa watu wa mwisho kubaki gerezani, na tuliondoka kwenda kufanya kazi shambani, kwenye shamba la mikorosho. Tukiwa kwenye shamba la mikorosho, Mheshimiwa Heche aliletewa ujumbe kwamba anatakiwa jengo la utawala kukamilisha taratibu zake za kutoka, na nikamwaga tukiwa shambani, akaniacha shambani tukaendelea na kazi za shamba. Kwa hiyo nikabaki peke yangu. Mnamo majira ya kama saa 8 mchana, saa 7 kwenda saa 8 mchana, nikiwa shambani, tukiwa na kundi la wafungwa wengine 60 waliokuwa wanafanya kazi la kusafisha pori, kuchoma majani na kulima, tukasikia filimbi inapigwa gerezani. Na shamba letu tunalolizungumza la magereza liko umbali wa takriban nusu kilomita kutoka kwenye lango kuu la gereza. Tuliposikia filimbi ile, kukawa kuna ukimya wa muda kidogo, kisha tukasikia filimbi ya pili, na ghafla zikaanza kupigwa filimbi mbalimbali za vikundi mbalimbali ambavyo vimekaa katika maeneo mbalimbali ya magereza, akiwemo kiongozi wa magereza aliyekuwa anatulinda sisi katika eneo la shamba, naye alipiga filimbi. Na magereza inapopigwa filimbi kwamba kuna swala la hatari, basi askari wote wa magereza wanakimbilia katika mipaka ya gereza, ikiwemo lango kuu la kuingia katika magereza ile. Hadi kipindi kile sikujua kwamba wanaopigiwa filimbi kwenye geti kuu la magereza ni viongozi, tena wamama, wakiwemo wamama wa chama chetu. Lakini baadaye tulifunga operation ya shamba, tukarudi katika lango kuu la kuingia ndani ya jela, na baada ya hapo ndo nikapata taarifa kwamba viongozi wetu wameshambuliwa na askari wa jeshi la magereza. Iwavyo vyovyote, ndugu waandishi wa habari, iwavyo vyovyote, matumizi ya nguvu za ziada, matumizi ya nguvu za ziada za kupiga, kutesa na kujeruhi wanawake haviwezi kukubalika mbele ya jumuiya yoyote katika dunia hii, bila kujali ni sheria gani zinazungumzwa, na wanashadidia unyama huo kufanyika kwa wabunge wanawake. Hilo tendo tunalilaani kwa nguvu zetu zote. Wabunge hawa wanaosemekana walivamia gereza hawakuwa hata na fimbo, wanapigwa na wanaume wenye silaha na mabomu, silaha na risasi zinapigwa angani.
Mimi nikiwa jela kule zimepigwa risasi, nikiwa shambani zimepigwa risasi zaidi ya 13 za moto. Wanapambana na Halima Mdee, wanapambana na Ester Bulaya, wanapambana na Jesca Kishoa. Hawa ni wamama. Hata katika sheria za magereza wanaoruhusiwa kushughulika na wanawake ni wanawake tu. Lakini hapa wanaume wenye vifua, wenye silaha wengi zaidi ya 50 wanamshughulikia Halima, wamemweka mtu kati. Mheshimiwa Boni huyu hapa alikuwa mmoja wapo ya wahanga walioshambuliwa. Na Boni huyu anaweza akawa na testimony, ukweli wa mambo yaliyofanyika, make naye alipigwa, kuliko mambo sasa ambaye amehadithiwa. Shambulio lile lilikuwa la makusudi, la mkakati. Eti wa